Zoezi letu limeenda vizuri. Tujipongeze wote kwa nafasi zetu, watoto ambao wameshiriki, wazazi ambao wamewaleta watoto, maandalizi yaliyofanywa na watendaji wa klabu Yanga, nawashukuru sana. Lakini kwa kipekee wadhamini wetu GSM Foundation, Faith, tunakushukuru sana. Tufikishie salamu kwa Mr. Ghalib, amekuwa ni msaada mkubwa kwenye maendeleo ya football ya taifa letu, tunamshukuru sana. Ndugu wazazi ambao mmekuja hapa leo kuwapa fursa vijana wetu na kushiriki kwenye process hii, zoezi hili limeratibiwa vizuri na watu wa Yanga, na wakati tunaanza kutengeneza hili wazo, mimi mwenyewe niliweka mkono wangu. Moja katika eneo ambalo ninalo deni kama rais wa klabu ya Yanga ni kuhakikisha tunaisupport nchi yetu kupata wachezaji wazuri. Tanzania ina population ya zaidi ya watu milioni 65. Katika hiyo idadi, football ndo mchezo namba 1 hapa Tanzania. Na Tanzania inasifika kwa kuwa na nguvu kazi. Vijana chini ya miaka 18 ni almost 60% ya population ya nchi. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya milioni 40 na ushee wako chini ya miaka 18. Na hiyo ni idadi nzuri kwa biashara yetu ya mpira, kwa tasnia yetu ya michezo. Inawezekana vipi sisi kama taifa tuka struggle kupata wachezaji wazuri ikiwa tunayo population, tunayo manpower ya kutosha, lakini pia football ndio mchezo unaopendwa. Inakosekana vipi nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye vipaji vya juu? Tutakuja kugundua shida kubwa tuliokuwa nayo, moja ni elimu sahihi ya mpira. Tazama vijana wetu wengi wanavyocheza, unaona kabisa kuna vipaji, lakini ukisoma mpira watakwambia kipaji mchango wake ni 20%, sio? 80% ni nje ya kipaji. Moja ni elimu, mbili nidhamu, tatu nutrition, nne miundombinu, tano inakuja sasa mambo ya marketing na fursa ambazo zinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tuna vipaji, tunaishia kwenye hii 20%, na vipaji kama havijaendelezwa vinapotea. Kwa hiyo hata hiyo 20% pia tunaipoteza, kwa sababu kuna mtoto ameshindwa kuhudumiwa vizuri, ameshindwa kupata mafunzo mazuri, akifika miaka 18 anatakiwa awe na majukumu, anaingia kwenye biashara nyingine, ingia kwenye ujenzi, tunakuta wengine wanaingia kwenye ufundi, kuna wengine wanaenda kwenye ufundi wa magari, kuna wengine wanakwenda kwenye biashara, kuna wengine wanakwenda kwenye bodaboda, kuna wengine wanaendesha bajaji. Na ule muda unakuchukua siku nzima, huwezi kupata nafasi ya kufanya mazoezi, huwezi kuconcentrate kwenye football, na matokeo yake kipaji kinapotea. Kwa hivyo it's very important kama tunataka kufanikiwa kwenye football, namba moja, to identify watoto katika umri mdogo waweze kupata elimu ya mpira. Identification, talent identification. Na hiki ndo ambacho tunakifanya hapa. Tukiweza kutambua vipaji, kitu cha pili tutakwenda kwenye uwekezaji. Tutawekeza kwenye nguvu, uwezo, ubora, elimu kwa huyo mtoto ili tupate matokeo. Na nataka niwahakikishie, tukipita kwenye hizo njia sahihi tutafanikiwa. Tulivyotangaza hii nafasi ya GSM kwa watoto 20, mpaka jana watoto ambao walijiandikisha walikuwa ni 630, 630. Na hakuna taarifa zilikuwa zimekwenda mbali sana, taarifa zimefika tu katika nafasi ya kawaida. Leo kuna wazazi ambao wamekuja zana, watoto wangapi ambao wamesajiliwa ambao hawakuwa wamesajiliwa jana?
55.
Watoto 55. Hao ambao wamesajiliwa kwa kuona haja ya kwamba wazazi wameshafika, wameleta watoto, Na sisi basi tutoe hiyo nafasi kwa hawa walokuja. Kwa hiyo leo hardly kuna watoto 685 wameshiriki kwenye hili zoezi la leo. Tukifanya upembuzi mzuri, hatukosi talent ambayo ni best. Na mimi bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, nimekuwa hapa toka saa 5 nilipokuja, na nimekuwa kwenye pitch pale, nimekuja kukaa baada ya mazoezi kuisha. Nimeona kwa macho yangu there's a lot of talent hapa. A lot of talent. Kuna vipaji vya hali ya juu. Tukiweza kuwekeza kwenye watoto wetu muda mchache ujao, hatutakuwa tuna sababu ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kutafuta wachezaji. Na kama kuna mtu anayepata shida kutafuta wachezaji ni mimi, sababu kila saa naangalia hapa, akitoka Diarra nani anaingia, si ndio? Akikosekana ndani ya nchi inabidi niende nje ya nchi kutafuta goalkeeper, fullback ya kulia, fullback ya kushoto, central defender. Yaani tunapata shida kwa sababu hakuna quality. Na mpira sasa hivi umekuwa na ushindani mkubwa. Siwezi tu kusajili kwa sababu wewe labda mimi babako namfahamu au mamako namfahamu au ni rafiki zangu au ni Mtanzania mwenzangu. Hivyo sio vigezo vya kusajiliwa. Vigezo ni kuhakikisha mchezaji ana ubora ili aweze kucheza. Kwa hivyo hiki tunachokifanya, tunakwenda kutibu tatizo ambalo sisi tunaliface kama vilabu, lakini pia tunaenda kuongeza thamani kwenye mpira wa taifa letu. Kwa hiyo niwatie nguvu. Kwanza tunaelekea sehemu sahihi. Hii program ni maalum kabisa kwenye kuidentify talents. Tukitoka kwenye talent, mtaona Yanga imeshaanza kuweka jitihada. We have a technical director, Mr. Paul. Now we have the head of youth, Mr. Badru. He is going to put all the efforts for your development. Taweka jitihada zote kuhakikisha mnakuwa kwenye misingi ya uchezaji mzuri. Coach Badru ana historia kubwa ya youth development na ameingia jana usiku kutoka Uingereza na atakuwa na sisi kwa ajili ya kufua wachezaji wetu. Coach, simama watu wakuone. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini alikuwa ughaibuni muda mrefu. Anayo quality ya kuhudumia youth progress zenu, hasa nyie watoto. Kwa hiyo tumemwajiri maalum kabisa na tunao walimu kadhaa kutoka under 17, under 20, na we have a special window ya Yanga Soccer School, watoto wanafundishwa na kuna improvement kubwa. Matilda, nimpongeze, Yanga Soccer School inafanya vizuri sana. Tumeanza kuiona pamoja na technical staff yote ambayo mko chini ya Yanga Soccer School. Mwanzoni wakati mnaanza nilikuwa naona watoto hata dribbling, first touch, control sifuri. Lakini sasa hivi I can see the improvement. Mnafanya kazi nzuri sana, tuwapongeze sana. Na nitoe wito pia kwa wazazi ambao wanaweza, tuna window ya Yanga Soccer School, ni eneo ambalo watoto wanafundishwa. Ina malipo kidogo, mlete mtoto wako. Kama una kiwango kimepungua, mlete mtoto wako, tutajadili na tutakusaidia. Dhamira ni kutoa elimu kwa hawa watoto. Sasa turudi kwenye biashara ya leo. Tumesajili watoto 685 na naamini wote kwa nafasi yenu mmepata nafasi ya kushiriki, na nimeelekeza technical staff yetu iweke jitihada. Wako watoto ambao wameitwa na kuchukuliwa namba zao, sawa, tujipigie makofi ambao tumechukuliwa namba zetu. Na wako watoto ambao hawajaitwa na kuchukuliwa namba zao. Mimi kwa bahati nzuri nimecheza mpira. Kuna siku mbaya kazini, si ndio? Inamtokea kila mtu. Na wakati ile siku inakutokea, kwa bahati mbaya inaweza kuwa ndio siku ya leo, ikawa ndio bahati mbaya kwako. Sawa? Sasa niwatie moyo. Scouting sio zoezi la siku moja. Sio zoezi la siku moja. It's a process. Na mimi nataka nitoe nafasi kwa watoto kuangaliwa zaidi. Sawa?
Hili tukio la leo lilikuwa ni tukio maalum la kuwaona na kufanya pre-assessment. Kuna watu ambao inawezekana kweli quality yao iko chini sana. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya hawa walimu. Lakini kuna wengi ambao wameonyesha uwezo wao. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutatoa matangazo ya watoto waliovuka hii hatua ya kwanza. Matangazo hayo, ningechukua fursa hii pia kuwaomba wazazi to follow hizi account za club, sababu taarifa zote zinapatikana pale. Tukiweza kufollow hata hayo malalamiko ya taarifa ya kwamba hatujasikia, hatujui progress yatapungua sana, kwa sababu pale tuna communicate. Kwa mfollow hizo account za Yanga. Tunataraji leo usiku kutoa majina ya wachezaji. Leo tuna mechi, probably kesho tutatoa majina ya watoto wote waliofaulu kwenye hatua ya kwanza. Target yetu ni watoto 30. Lakini haya majina katika hatua ya kwanza, ili kutoa fursa ya yule mwenye uwezo kuonekana sana, hayatapungua majina 300. Tutakuwa wachoyo tukisema leo tumewapata watoto 30. Sio kweli. Fursa hii tunayoitoa ni kuhakikisha hawa watoto wanatazamwa zaidi na zaidi. Kama leo ilikuwa siku yako mbaya, basi siku inayofuata tutakuita, utakwenda kupata nafasi ya kucheza muda mrefu zaidi. Leo mmecheza 7 aside kwenye kiwanja kidogo, kesho tutataka tukuone. Tutakapokuita utapata dakika 90 za kutuonyesha uwezo wako, na pale tutawachambua na kuja na shortlist nyingine mpaka tutakapofika wachezaji 30. Na hii ni dhamira sahihi kabisa kutoa fursa kwa watu wenye vipaji vya hali ya juu. Demokrasia sio kumchukua kila mtu, si ndivyo? Demokrasia ni kumpa mtu anayestahili haki yake. Hapa tutakachokifanya ni kuhakikisha watoto wale wenye ubora wa juu wanapata kipaumbele. Na niwaambie, programu hii itakuwa ni endelevu. Tayari nyie mmeshaingia kwenye database ya klabu ya Yanga, wote hapa, majina yenu, fomu mlizojaza, wote mmeshaingia. Tutakapoitisha mashindano mengine, mtakuwa ni sehemu ya kipaumbele, hata wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuitwa hapa. Kwa hiyo niwatie moyo, muendelee kufanya mazoezi, muendelee kujitunza, muendelee kujifunza. Najua wote mnatoka kwenye shule, mnatoka kwenye mitaa ambayo inacheza mpira. Tuweke jitihada. Na tutakapowaita, hivi sasa tunazungumza na mdhamini mwingine. Kuna mdhamini ambaye pia amejitokeza, anataka kudhamini watoto 10. Tutaongea na wengine, tukipata idadi ya watoto 30 tutafanya tena program ambayo itatoa fursa kwako na kwa wengine ambao wamekosa fursa hii, ili kuendelea kuwatafuta watoto wenye vipaji. Kwa hiyo wazazi, tusikate tamaa, tuwasupport watoto wetu, na itakapohitajika nafasi nyingine tuwalete. Wako wachezaji katika historia walishawahi kukataliwa na vilabu vikubwa, na baadaye hawa wachezaji wakaenda kwenye vilabu vingine wakafanya vizuri zaidi, na sasa hivi ni wachezaji bora duniani. Nani anaifahamu historia ya Cristiano Ronaldo? Alishawahi kuwa proposed kwenda Arsenal. Watu wa Arsenal wapo, eh? Alishawahi kuwa proposed kwenda Arsenal. Kilichotokea hakwenda Arsenal. Lakini nini kilichofuata? Manchester walipokwenda kucheza Portugal, Mzee Ferguson akaonyeshwa, akamuona mchezaji, akampenda, akamchukua. Na Cristiano akaja kuwa mchezaji wa Manchester United. Na hivi sasa tunavyozungumza ni debate ambayo inaendelea kwamba hakuna mchezaji ameshawahi kuwa bora kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi. Kwa hiyo mchezaji huyu alishawahi kukataliwa sehemu fulani, si ndivyo? Ndo mpira ulivyo. Mchezaji ambaye leo anaweza kupewa nafasi ya kuwa mchezaji bora duniani wa muda wote, sio wa msimu mmoja.
Leo hii huyo mchezaji ukirudi nyuma kwenye historia unamkuta kuna sehemu alishawahi kukataliwa. Kwa hiyo wazazi, watoto, tusikate tamaa. Hatua ambayo Mungu ametupangia inatakiwa itukute mahali ambapo tunastahili kuwa. Na kama unatamani kuwa kwenye football, kuwa around football. When it comes to training, train hard. When it comes to trial, njoo, usikate tamaa. Siku moja utapata nafasi ya kufika pale ambapo unataka kufika. Kwa hiyo ni ya kwenu wazazi, tuwaunge mkono watoto kama tulivyofanya leo. Ukimleta leo na mtoto hajachaguliwa, usiseme kwamba sitamleta tena. Usikate tamaa. Iko nafasi yake, lakini lazima imkute mahali sahihi. Kwa hivyo tuweke jitihada kwa watoto, na football imekuwa ni sehemu ya ajira kubwa sana sasa hivi katika taifa letu na ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo tuweke jitihada, hawa watoto wanaweza wakatulea baadaye tukishazeeka, inshallah. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana, niwapongeze wote, nimeona vipaji vikubwa na niwatie moyo. Let's fight. Kama mpira ni dream yetu, we have to work very hard. Sawa Pacome? Simama mnikuone. Safi sana. Njoo rafiki yangu. Miaka mingapi wewe? Una miaka mingapi? Miaka 36?
16 years.
Ah, 16. Ah, okay. Hongera bwana.
Okay, thank you.
Unatokea wapi wewe?
Kenya. Yeah.
Unatokea Kenya? Unatokea wapi?
Kenya, Kenya.
Kenya.
Yeah, mpakani.
Ah, okay. Mtanzania Kenya?
Yeah.
Ah.
Yeah.
Umetoka Kenya mpaka hapa kwa ajili ya hii program?
Yeah.
Okay. He's coming from Kenya.
Tanzania.
Ni Mtanzania lakini anatokea mpakani mwa Kenya. Sehemu gani panaitwa?
Inaitwa Entarara.
Okay. Sawa sawa. Karibu sana.
Thank you, thank you.
Huyu kijana anatoka Tanzania, anatoka boda ya Tanzania na Kenya. Amefunga safari kuja kwenye hii program ya Yanga Soccer School. Mpigeni makofi. Umekuja na mzazi?
No, anaumwa, anaumwa.
Eh?
Anaumwa.
Mzazi anaumwa. Kwa hiyo umekuja mwenyewe.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you, thank you.
Sawa.
Thank you.
Karibu sana na tunakutakia kila la heri.
Asante.
I hope jina lako liko. I hope.
Yeah.
Sawa. Walikuita?
I don't think, but nahisi kama unavyohisi.
Okay, basi.
Ah,
Hizo. Sawa.
I think asante.
Nakutia moyo. Sawa.
Asante.
Asante. Eh bana, sasa ngoja kwanza. Nenda kahakiki jina lako pale. Pale. Namba yako nayo? You have your number? Your wristband? Okay. Sawa. Sasa mtu hawezi kutoka Kenya jamani, tukamwacha tu akaishia barabarani, si ndio? Na kwa bahati mbaya hajaja na mzazi, anasema mzazi wake anaumwa. Sisi pia ni wazazi, lazima tuichukue hii kwenye level nyingine. Sawa? Kwa hiyo tumpe fursa huyu kijana, wote tunakubaliana, si ndio? Tumpe fursa eh? Sawa. Alishapita? Okay. Congratulations. Muona Mungu ana makusudi yake bwana. Haya. Asante. Sawa, baada ya kusema hayo, najua wengi kati yetu wamefunga, tumefunga na tunahitaji kwenda kujiandaa kwa ajili ya iftar. Niwashukuru sana wazazi, niwashukuru sana watoto wote na hongereni wote, tumefanikiwa. Asanteni sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.